Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Paula pamoja na Marioo design kama wanazidi kuviteka vyombo vya habari, na siku hii ya leo moja kati ya stori kubwa sana ni kuhusiana na hiki ambacho amekiposti Marioo. Ameweza kuposti video ya mtoto wa Kajala wa Masanja Paula akiwa anaimba ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Anakupenda. Ni ngoma ambayo bado haijatoka, lakini baada ya kuposti video hiyo Marioo aliweza kuandika hapa caption moja nzuri sana. Lakini kwenye hiyo video Paula anaonekana akiwa amevaa sweta ambalo pia Marioo ameshawahi kuonekana akiwa amelivaa sweta hilo akiwa anapiga show. So design kama mapenzi yamenoga, wameanza hadi kuvaliana nguo. Na Marioo kupitia posti hii ameweza kuandika caption ambayo inasomeka kama jinsi ambavyo unaona hapa. Baada ya kuposti video hiyo ya mtoto wa Kajala wa Masanja Paula, ameandika imagine mtoto mbichi kama huyu afu anakupenda, alafu then akaweka kaimoji fulani makopakopa hapa, then akamtagi Paula wa Kajala, alafu akamalizia hashtag ya ananipenda coming soon. So anasema imagine mtoto mbichi kama huyo halafu anakuwa anakupenda. So mahaba yamekuwa ni moto moto, na unaambiwa ya kwamba sasa hivi bwana wamekuwa wakitembeleana sana, design kama wanaishi pamoja, lakini pia wameanza kuvaliana nguo kama jinsi ambavyo wanashuhudia hapa. Kulia ni Marioo akiwa anapiga show akiwa ameweza kuvalia hilo sweta, lakini pia hapa kushoto ni Paula wa Kajala akiwa amevalia sweta hilo hilo akiwa anaimba ngoma ya Marioo ambayo inaitwa Ananipenda, lakini bado haijatoka. Kupitia comment hapa watu wengi sana wameweza kureact kwenye posti hii ya Marioo akiwa amemposti Paula wa Kajala. Huyu wa kwanza ni msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Louis. Yeye amekomenti na kusema kwamba hili sweta mbona ni la kwako. Hii ni comment ya kwanza kama jinsi ambavyo unaona. Lakini pia mkali wenu yeye amekomenti hapa pia anasema Mimi Mars anaumia sana, jana kalia sana, kaniambia mengi kuhusu wewe. Lakini pia msemaji wa familia ya Kajala wa Masanja Juma Lokole naye pia amekuja kukomenti hapa, ikiwa juzi tu alitoka kuposti kwamba penzi la Marioo na Paula limedumu kwa takriban miezi 8, ikiwa juzi kati tu tumeshuhudia ndoa ya Paula. So sijui inakuwaje hapa anazungumza kwamba penzi lao lilidumu kwa miezi 8 na bado wanaendelea, wako pamoja. Ye Juma Lokole hapa ameandika kwanza hajazaa, ana miaka 22, anajua mapenzi, anajua kupika. Alafu akaka vimoji vya kucheka, akaandika kwamba Marioo unafuaidi bwana, nakuja kuftali leo, Marioo kwako mtajua wenyewe, muwepo au msiwepo. Kwamba leo anataka kwenda kuftari kwa Marioo, anajua pia na Paula atakuwepo huko. Lakini pia hapa chini akaongeza comment nyingine akaandika kwamba napenda mimi hizi raha jamani. Kwa upande wa Mwijaku naye ameweza kukomenti hapa, yeye ameweza kumuonya Marioo, ameandika kwamba utumie mpira mdogo wangu, maana Makonde na Vanny Boy walitibu UTI na sindano 5 power safe. Then akamtagi Marioo. Huyu mwingine anaitwa Loki Future, yeye amekomenti na kuandika mbichi huyo, alafu akaka alama za kuuliza, akamalizia na kuweka emoji za kucheka. Huyu mwingine akakomenti hapa akasema ya kwamba mnaendana. Lakini pia huyu mwingine amekomenti hapa ameandika acha ushamba, ubichi gani ambao unausemea? Then Paula mwenyewe akaja kukomenti kwenye hii posti ambayo Marioo alikuwa amemposti na kuandika kwamba mtoto mbichi, na hii ni kuthibitisha kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yeye Paula wa Kajala amekuja kuandika hapa kwamba I wish I met you earlier, kwamba anatamani ya kwamba wangejuana au wangekutana mapema na Marioo. Kwa hiyo huenda mahaba ambayo anayapokea kwa Marioo amependezwa nayo na anawishi ya kwamba wangekutana mapema. So baada tu ya Paula wa Kajala kukomenti hapa kwamba anawish angekutana na Marioo mapema, Marioo akaja pia kureply kwenye hii komenti kama jinsi ambavyo unaona hapa, akaandika favorite alafu akatia kaimoji hapa kakopa kopa fulani, then akamtagi Paula wa Kajala. So design kama mahaba yamekuwa ni moto, na Paula anasema anawishi ya kwamba angekutana mapema kabisa na Marioo. Huyu ni DJ Omi Crazy, yeye ameandika kwamba nachoka wa jina, maelekezo ni mengi.
Huyu mwingine anasema chunga hela zako, ni mwizi huyo. Lakini pia huyu mwingine anasema kwani shule ameacha au alifeli jamani? Huyu mwingine anasema fundi mwenyewe na chombo kikali. Huyu mwingine anasema kwani Mimimazi imekuwaje Marioo? Huyu mwingine anasema sasa na hiyo midomo ya Paula Kajala, mkizaa mtoto si atakuwa na mdomo kama bakuli la supu. Huyu mwingine anasema wanangu, tutafute hela kidogo tu, hivi mbona vinalika au ubichi wake tu. Huyu mwingine anasema Paula karudi na skendo mpya, ili mradi tu atrendi na muumize Rayvanny. So maoni ni mengi sana, kila mmoja akiachia maoni yake kutokana na hii post ambayo Marioo ameiposti, lakini ameweza kuandika machache kuhusiana na penzi lake pamoja na mtoto wa Kajala Paula. Lakini pia Paula mwenyewe amekuja hapa kukomenti kama jinsi ambavyo umeshuhudia na kusema ya kwamba nawish angekutana mapema na Marioo. So raha ambazo anazipata ni nyingi mpaka anatamani ya kwamba angekutana na Marioo mapema sana, na kama jinsi ambavyo umeshuhudia design kama wameanza kuvaliana na nguo kabisa. So mahaba ni moto moto. Una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa story hii, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu mbalimbali.